Operation ya mwisho ambayo tumeifanya kwa mwaka 2024 ni kubwa na imeleta mafanikio makubwa kwa sababu tumefanikiwa kukamata jahazi linalosafirisha dawa za kulevya kutoka nchi za Asia kuleta kwenye bara letu la Afrika. Na katika mahojiano jahazi hili lilionyesha kwamba lina uwezo wa kubeba zaidi ya tani 8 kwa wakati mmoja. Na tulivyoendelea kuwahoji hawa wasafirishaji wa dawa za kulevya ambao wote ni raia wa Pakistan, walitueleza kwamba hii kazi ya usafirishaji wa dawa za kulevya kwa sasa hivi wameifanya takriban miaka 28. Wanachukua hizo dawa za kulevya kutoka bara la Asia, kutoka kwenye nchi ya Pakistan pale wanakoletewa, wanazisafirisha na hilo jahazi, wanaanza kuzishusha kwenye nchi zote ambazo ziko kwenye mwambao wa bahari ya Hindi mpaka wanafika kwenye nchi yetu ya Tanzania. Kwa hiyo kukamata jahazi hili ni mafanikio makubwa sana kwa sababu tumekata mtandao mkubwa sana wa dawa za kulevya uliokuwa unasafirisha hizo dawa kuzileta hapa nchini pamoja na nchi nyingine zote za Afrika zilizoko kwenye. Ukamataji wa dawa za kulevya umetokana na operation zilizofanyika katika maeneo mbalimbali ndani ya nchi yetu ikiwemo eneo la bahari ya Hindi ambapo dawa za kulevya zimekuwa zikiingizwa kwa kiasi kikubwa nchini kupitia majahazi. Katika operation zilizofanyika mwisho wa mwaka 2024 hususan kwenye bahari ya Hindi, kwa kushirikiana na vyombo vingine vya dola, tulikamata kilogramu 673.2 za methamphetamine na heroin. Kati ya dawa hizo, kilogramu 448.3 zilikamatwa ndani ya bahari ya Hindi zikiwahusisha raia 8 wa Pakistan wakiwa wamezificha ndani ya jahazi lililosajiliwa nchini Pakistani lenye namba za usajili BFD 16548 8.